Samburu itabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo. Ama namna gani Samburu? Si namna hiyo? Ndio tumesema hatutaki siasa ya ukabila na chuki, tunataka siasa ya maendeleo na mipango na miradi. Ama mnasemaje watu wa Maralal? Ama mnasemaje watu wa Kisima? Tuendelee namna hiyo. Na nimemwambia huyu contractor na waziri yuko hapa, wakati anatengeneza hii barabara, watu wa hapo Kisima wamesema wako na matope mingi hapo kwa town. Muko na town hapa Kisima? Eh? So niwawekee lami kidogo hapo ikae. Ikae chonjo. Si ndio? Sasa wewe contractor umesikia? Sasa wewe Davis, panga huyu contractor wako aende apange pange watu ya Kisima hapo wakae chonjo. Si namna hiyo? Na vile vile tunajenga soko hapa Samburu. Tulikuwa na soko 4. Mimi nimeona hii town yenu hii ya Kisima pia inatosha tujenge soko hapo Kisima. Kwa hivyo nitatuma waziri wangu ili akuje hapo. Mimi nitatafuta milioni 60 niwajengee soko hapa Kisima. Ama mnatakaje watu wa Kisima? Tuwajengee soko hapo ndio muweze kufanya biashara, tuondoe mambo ya njaa na tuzalishe uchumi na Kenya iweze kwenda mbele. Mama mboga apate mahali ya kuuzia mali yake. Si ndio? Mnasema tupange namna hiyo? Jambo la tatu, nimekuja hapa, nimekuja maneno ya stima, si ndio? Viongozi wenu waliniambia ya kwamba stima hapa kwenu haijapatikana ya kutosha. Bado sehemu nyingi ya Samburu iko na giza, si ndio? Sasa mimi nataka niwatangazie, tumeweka pesa bilioni 1 ya Samburu County tuunganishe manyumba 10,000 mpya kwa mambo ya stima hapa Samburu. Samburu hoye! Tuondoe giza, si ndio? Tuweke mwangaza. Unajua mahali iko giza shetani anapenda kukaa hapo. Si tukiweka mwangaza shetani atahama? Ama mnasemaje? Kwa hivyo nipange hiyo maneno. Tishakubaliana na hao wabunge wote. Naisula anajua, yule Lekumontare anajua, ule Letipila anajua, gavana wenu anaelewa. Tumepangana vizuri na tunataka hii Samburu ikuwe sawa sawa. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Jambo la tatu ambaye nimekujia hapa katika program yetu ya affordable housing, tumesema ya kwamba hii Samburu, kwa sababu tunafanya affordable housing Kenya mzima, tunafanya hostels Kenya mzima, tunafanya markets Kenya mzima, na tumesema hatutaki Samburu ibaki nyuma, na ndio sababu hiyo tumeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 7.4, 7.4 billion shillings ya affordable housing, ya markets pamoja na ya hostels, ndio tuhakikishe ya kwamba watoto wenu wanaosomea TVET ya hapa, wale watoto watakaosomea Kenya Medical Training Center iko hapa town, wale watoto watasomea ile college ya TVET kule Samburu East na Samburu North, wote tutawajengea hostels, ndio tuhakikisha kwamba watoto wetu hapa wanapata mahali pazuri pa kusoma. Tumeelewana jameni? Na vile vile leo mimi nitatangaza University College ya hapa Maralal ya Samburu. Ama mnatakaje watu wa Samburu? Si mko na watoto wa kusoma university? Si tulete university hapa nyumbani karibu? Ama mnatakaje? Si namna hiyo? Huyu Lati ananiambia tayari kuna ekari 200. Hizo ekari 200 mimi niko tayari. Nitawapangia pesa, mimi mwenyewe nitakuja hapa Januari nikuje nianzishe hiyo college. Ndio tuhakikishe kwamba wakati Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele, Maralal na Samburu iko katikati ya hiyo msururu. Ama namna gani jameni? Watu wa Maralal tunaelewana? Tumekubaliana? Vile vile mimi nataka niwaambie hivi, tumesema ya kwamba mambo ya afya na matibabu isiwe ni starehe ya matajiri na watu wako na kazi na watu wako na pesa. Tunasema Hospitali ni haki ya kila Mkenya. Wewe mwananchi wa kawaida hapa, mama mboga, bodaboda na wale wengine wote, mujiandikishe kwa SHA. Ukijiandikisha kwa SHA, tutakupangia dawa, tutapanga madaktari na tutapanga equipment ya kutibu kila Mkenya. Na tunataka wewe mwananchi uende hospitali, kama ni hospitali ya serikali, kama ni hospitali ya mission, kama ni hospitali ya private, utibiwe na uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote na mtu yeyote. Nyinyi mnanielewa? Hapa Samburu watu 112,000 wamejiandikisha, lakini kuna watu wengine karibu 200,000 hawajajiandikisha. Mimi nataka nijue kwanza, nyinyi mnaniona hapa, nyinyi mmejiandikisha kwa SHA ama mnaniangalia tu? Mmejiandikisha? Hebu nione wala wamejiandikisha. Ala! Yaani kumbe mko chonjo kiasi hiyo. Na wale ambao hawajajiandikisha wanangoja nani? Wanangoja Yesu arudi ama wanangojea nani? Sikiza ndugu yangu, sikiza mama, sikiza kijana mwenzangu, nataka nikuulize, ukishajiandikisha kwa SHA ndio tutakuwa na details na tutakuwa na data ya kupanga mambo ya matibabu, madaktari, equipment, madawa, ndio tuhakikishe kila Mkenya anapata nafasi ya kutibiwa, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Ya mwisho, mimi nataka niwaulize Wasamburu na watu wa hapa Samburu County, wananchi wote mnaoishi hapa, masomo ni haki ya kila mtoto wa Kenya. Pale nyuma tulikuwa na matatizo, hatukukuwa na waalimu ya kutosha. Sasa serikali ya Kenya tumeajiri waalimu 100,000 kufikia sasa. Tumetengeneza madarasa 23,000 na tumeweka pesa ya kutosha kusomesha watoto kwa TVET na university. Mimi nawauliza ndugu watu wa Samburu, msikubali tusomeshe watoto wa Kenya na watoto wa hapa Samburu wabaki nyumbani. Mnanielewa? Watoto wenu mtalete tuwasomeshe jameni. Kila mtoto akuje shuleni. Kila mtoto akuje shuleni. Mtanisaidia kuleta watoto shuleni niwasomeshe? Wangapi wataleta watoto niwasomeshe jameni? Sawa sawa. Kama serikali, mambo ya elimu ndio inatupatia usawa. Mtoto wa tajiri, mtoto wa rais, mtoto wa mama mboga, mtoto wa maskini, wote wanakuwa sawa wakipata elimu. Nyie mnanielewa? That is why education is important. Na ndio sababu hiyo nimeambiwa ya kwamba tuko na shule yetu hapa ya Kisima Girls, si ndio? Nasikia walikuwa wanatafuta dormitory, si ndio? Sasa kwa sababu dormitory kuna maneno ilisemekana ya kwamba pesa itatafutwa. Sasa wale watu walisema sawa sawa tu namna hiyo, lakini sasa hapa nitawapatia shilingi. Mwalimu yuko wapi? Mwalimu ndio huyu. Sasa wewe ongea na huyu mtu yangu hapa, wapi Fabian? Wewe Fabian, panga na huyo mama shilingi milioni 5 ya hiyo shule ijengwe, waanzishe dormitory, si ndio? Na huyu Naisula atapanga hiyo dormitory, ikifika mahali itafika, ataongeza hiyo pesa ndio tukamilishe hiyo dormitory. Na.